Anaitwa Jennifer Kyaka, ila wengi wamezoea kumwita Odama, jina ambalo liliibuka kwenye movie ya Odama aliyoigiza, ambapo yeye ndo alicheza kama mhusika mkuu.
Siwezi kukuachia mpaka ukubali kuolewa na mimi Odama.
Mimi siwezi kukubali kuolewa na wewe Adumba.
Utaweza tu Odama.
Alizaliwa mnamo mwaka wa 1983 jijini Mwanza katika hospitali ya Bugando. Safari yake ya sanaa ilianza mnamo mwaka 2006 na movie yake ya kwanza kuigiza ilikuwa inaitwa Shumileta.
Nini Maki? Nini?
Movie iliyoandikwa na producer na director maarufu sana nchini Tanzania. Director anajulikana kwa jina la Musa Banzi. Watu wengi walianza kumfahamu kwenye movie hiyo ya kutisha aliyocheza kama Monte.
Twende Monte. Twende tutoke. Monte. Twende.
Movie hii bwana ilitutisha sana enzi hizo. Watoto wa juzi hawawezi kuelewa, ila enzi zetu bwana, ulikuwa unasikia jina Shumileta damu inachemka. Usiku ulikuwa huwezi lala peke yako, lazima ujiingize katikati ya watu kwa kuogopa kutokewa na jini huyu. Movie hii ya Shumileta ilimfungulia milango, ambapo mrembo huyu asiye na makuu alianza kuonekana kwenye movies kadhaa ikiwemo Odama, Beyonce, Veronica, Broken Heart na nyinginezo. Jina lake la kisanaa lilizidi kukua, watu wakamtambua zaidi kutokana na kipaji na uhodari wake wa kuigiza kwa hisia za hali ya juu sana na kuuvaa uhusika vilivyo.
Haitotokea hata siku moja Adumba mimi kupenda.
Sawa, lakini kila kitu hupangwa na miungu ya Mbambadu. Siku hazifanani Odama.
Movie kama Odama na Veronica zinatajwa kuwa miongoni mwa movie zilizomweka mwigizaji huyo kwenye ramani nzuri kwenye sanaa, haswa kutokana na uhalisia alioubeba kwenye movies hizo. Baadaye aliamua kuunda movies zake mwenyewe kupitia kampuni ya J Film for Life, ambapo ndani ya kampuni hiyo alitengeneza movies zisizopungua 30. Movies kama Life for Life, Lorin, Chocolate, Rude, Painkiller, Witch Doctor, Inside, Jicho Langu na Jada, ambazo mpaka sasa zinafanya vizuri sokoni kwenye mauzo. Mwigizaji huyo ambaye pia ni mama wa mtoto mmoja, kulingana na taarifa tulizonazo, anatajwa kuwa ni miongoni mwa producers wenye mpunga mrefu hapa nchini, japokuwa mwenyewe hataki kujionyesha kuwa anazo. Pia anatajwa kujenga nyumba na kumiliki magari kadhaa kupitia kampuni yake na kumiliki biashara. Ni moja kati ya mafanikio anayojivunia mwigizaji huyo kwenye uzuri wa asili na mvuto wa aina yake. Huyu ni moja kati ya malegend wa filamu nchini Tanzania. Movie zake hasa ile ya Shumileta ilifanya vizuri Afrika Mashariki kote. Basi kupitia comment section tuachie kumbukumbu zako ulipotazama movie hii kwa mara ya kwanza. Basi ni hayo tu kwa sasa. Kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment.